Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jumamosi ya tarehe 15 Februari, habari kubwa ya kisiasa ilikuwa ni swala la mbunge wa Ndanda Chadema Cecily Mwambe kutangaza kujiuzulu nafasi yake ya ubunge na nafasi za uongozi ndani ya Chadema na kisha kuomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Mwambe alifikia uamuzi huo katika makao makuu ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam, ambapo alidai sababu za kufanya hivyo ni kutokana na kuwako kwa makundi ya chama ndani ya Chadema. Kwa kumnukuu tu sehemu ya mazungumzo yake alisema, kuanzia leo Februari 15, 2020 ninajivua ubunge wangu na nafasi zangu zote za uongozi ndani ya Chadema na nimeamua kujiunga na CCM. Mwisho wa kumnukuu. Sasa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameshindwa kuvumilia swala hilo, na kama kawaida wamekimbilia kwenye mtandao wao wa kijamii wa Twitter na kueleza mawili matatu. Moja kati ya kauli ambazo nimezipata ni ya Halima Mdee ambaye ni mbunge wa Chadema kupitia jimbo la Kawe. Wameenda kwenye mtandao wa Twitter na kutwiti mambo kadhaa. Nikianza na Halima James Mdee, yeye ameweka posti iliyopostiwa na Tanzania Kwanza kama inavyoonekana hapo na picha ya Cecily Mwambe, alafu akaandika kwanza akaweka viemoji vya kucheka vile, alafu akaandika, haka kadogo'nilijua kanakoelekea, ndio maana niliwapuuza sana waliokuwa wanatoa mapovu nilivyomuita dogo, ndio walitaka kumkabidhi chama. Mzee mwingine aliyekosa akanda naye atajisalimisha soon. Manjemba yanaogopa bato. Bawacha taifa tuko imara. Narudia, haka kadogo'nilijua kanakoelekea, ndio maana niliwapuuza sana waliokuwa wanatoa mapovu nilivyomuita dogo, ndio walitaka tumkabidhi chama. Mzee mwingine alikosa kanda naye atajisalimisha soon. Manjemba yanaogopa bato, Bawacha taifa tuko imara. Itakumbukwa mapema tu mwaka huu alikuwa waziri mkuu wa zamani Frederick Sumaye, yeye pia alikuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mara baada ya kuhamia huko akitokea CCM, anaye ametangaza kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, ikiwa inakamilisha idadi ya wanachama wawili wakubwa wa kisiasa waliokuwa Chadema wanahamia CCM tangu mwaka huu uanze. Wako wengi waliohamia, lakini wakubwa ni pamoja na Frederick Sumaye pamoja na mbunge huyu Cecily Mwambe. Sasa hapa Halima Mdee anatuambia kuna mwingine sasa, mzee mwingine aliyekosa kanda naye atajisalimisha soon. Yawezekana kuna mwingine mbali ya Sumaye, kwa sababu Sumaye naye alikuwa anagombea uwenyekiti wa kanda ya Pwani akakosa kura za kutosha na akatangaza kujiondoa Chadema kuwa huru bila chama chochote, lakini mapema mwaka huu majuzi juzi tu hapo akatangaza kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Unaelewa bwana. Kwa hiyo kuna njemba mwingine kwa mujibu wa Halima Mdee ambaye naye atatangaza kujiuzulu. Kiongozi mwingine aliyekosa kanda ni nani? Tuendelee kusubiri, tutaambiwa na wenyewe, lakini ndio siasa zilivyo. Sasa baada ya Halima Mdee kuweka komenti, kuweka maoni hayo, maoni yakatolewa na wadau wa siasa kwenye mtandao huo wa kwake. Huyu Privatus Karugendo anasema hivyo Halima akiendelea na uchokozi wake ataikimbia na familia yake, ataukimbia ukoo wake na kabila lake, atajikimbia hata yeye mwenyewe. Hana msimamo, anaongozwa na Halima. Ni ukosefu wa ukomavu wa fikra na uzalendo usiotiliwa mashaka. Alafu Dr. Delaida anasema shangazi bana, mlivyokuwa mnawatisha mlitegemea wataendelea kubaki, lakini pia ulikosea sana mbaba wa watu, hata kama ni siasa kuwako na heshima basi ka. Alafu Dr. Frey Edward Koseni anasema mji yoyote ambaye mwanamke ndiye msemaji lazima huo mji huharibikiwe. Chadema ndivyo mwisho wenu, kwa sababu mmechagua wanawake ndio wasemaji wenu. Haya, Tanzania Kwanza anasema kama 30 naye anataka kwenda CCM aende tu, kila mtu ashinde mechi zake. Alafu Stefano Msuya anasema Chadema msipojiimarisha mtapotea sana. Hii kitu inawapotezea sana kwa wananchi.
Alafu Shabani Kajala anamwambia Mheshimiwa Mwambe anaona mbali sana, amegundua uwezo wa CCM katika kuwaletea wananchi maendeleo umeongezeka sana kuanzia mwaka 2015 hadi 2020, na upinzani umedhoofika sana kwa sababu ya majungu. Ameamua kujiunga na CCM apeleke maendeleo kwa wapiga kura wake. CCM mpeni nafasi agombee ubunge. Alafu akaambatanisha picha za Cecily Mwambe hapo. Haya, hiyo ni kwa upande wa Halima Mdee katika tweet yake ya kwanza, lakini akaona hiyo haitoshi, akaongeza nyingine, anasema wakati wanaume suruali wanakimbia bato, BAWACHA Taifa wako mtaani wanapiga mzigo kama kawaida. Sehemu ya viongozi wa BAWACHA jimbo la Mbagala wakiwa katika kikao cha kazi na uongozi wa BAWACHA Taifa mapema leo. Anaandika wakati wanaume suruali wanakimbia bato, BAWACHA Taifa wako mtaani wanapiga mzigo kama kawaida. Sehemu ya viongozi wa BAWACHA jimbo la Mbagala wakiwa katika kikao cha kazi na uongozi wa BAWACHA Taifa mapema leo. Alafu akaambatanisha picha za wanawake hao wa BAWACHA wakiwa wanajadili mambo yao ya kichama. Itakumbuka kwamba pia Halima James Mdee ni mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema Taifa BAWACHA, nafasi ambayo ameanza kuitumikia mapema mwishoni mwa mwaka jana tangu alipochaguliwa kwa mara nyingine ya pili kuiongoza Chadema hasa katika eneo hilo la wanawake. Kama nilivyosema awali kwamba Jumamosi ya tarehe 15 Februari taifa lilipokea taarifa ya kujiuzulu kwa mbunge wa Ndanda kupitia Chadema Cecily Mwambe, ambaye alitangaza uamuzi wake huo ofisi ndogo za CCM Lumumba jijini Dar es Salaam na kupokelewa na katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole. Moja kati ya vitu alivyozungumza Mwambe ni kuomba CCM kumpa nafasi ya kugombea tena ubunge katika jimbo hilo. Tujikumbushe taarifa yenyewe ilivyokuwa. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Mimi Cecil David Mwambe najivua wanachama wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na nafasi zangu nilizokuwa nazo ndani ya chama, ikiwa ni pamoja na ubunge kuwakilisha wananchi wa Ndanda. Ninafahamu niliposhinda nafasi ya ubunge mwaka 2015 jimbo la Ndanda, ushindi wangu ulitokana na wapiga kura na wakazi wa jimbo la Ndanda. Hata hivyo, leo hii tarehe 15, kwa hiari yangu mwenyewe, kwa kutumia haki yangu ya kikatiba, nimeamua mwenyewe kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na ninawaomba kama mtanipokea leo na kunikaribisha, basi nipewe tena nafasi ya kugombea iwapo mtaridhia, na nitapata nafasi hiyo kutoka kwa wanachama. Nataka tu niwafahamishe ndugu wanahabari kwamba safari ya kujenga demokrasia ya kweli, safari ya kujenga upinzani wa kweli Tanzania bado ni ndefu. Kuna haja na kweli tunafahamu kwamba tunahitaji kuwa na vyama vya kidemokrasia vingi, lakini kwa bahati mbaya kabisa nilivyojaribu kupima na kuchuja, nimeshindwa kupata kile ambacho nilikuwa nakitaka kutoka vyama vingine vya upinzani.
Mwambe ambaye pia alijiunga na Chadema mwaka 2015 akitokea CCM ambako jina lake lilikatwa katika mchakato wa kura ya maoni kuwania kupitishwa kwa kugombea ubunge, amesema ndani ya Chadema hakuna uwazi katika suala la mapato na matumizi na wanachama hawana nafasi ya kuhoji, lakini wanaonufaika ni wachache. Pia amesema uamuzi wake wa kugombea uwenyekiti na Mbowe uliibua chuki na akaanza kuandamwa.
Kuna kila aina ya maneno nilizushiwa na kuitwa majina yote mabaya mnayoyajua, lakini nilivumiliwa nikiwa najua na matusi yaliyotokana mimi pamoja na familia yangu, mke wangu pamoja na watoto wangu pamoja na mama yangu. Mbaya zaidi, nilifanya hayo wakati mimi ni mwenyekiti wa kanda, mjumbe wa kamati kuu na mbunge. Kama kiongozi anafanyiwa hayo, vipi mwanachama wa kawaida aliyekuwepo kule Ndanda kijijini? Katukanwa kwangu mimi ina maana tumetukana wananchi wote na hasa wapiga kura wangu wa jimbo la Ndanda, wakazi wa kusini na mkoa kwa ujumla. Lakini nilisisitiza zaidi baada ya kuona chama hicho kikikaa kimya kutokutoa taarifa yoyote dhidi ya makundi hayo, jambo ambalo niliamini kuwa walikuwa wanatumika dhidi yangu. Nilishangaa sana kuona wanachama wa Chadema wakinitusi mitandaoni na baadaye kuibuka na makundi mawili, kuna waliojiita wasebleni na kuna waliojiita wachumbani. Ndugu wanahabari, mtakumbuka historia yangu katika siasa. Mimi nilitokea Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye nilijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Naye Polepole amesema Mwambe ametumia haki yake ya kikatiba na hivi karibuni waziri mkuu wa zamani Frederick Sumaye alifanya hivyo kwa kurejea CCM. Polepole amemkaribisha Mwambe kwamba katika chama anachojiunga uwazi wa mapato na matumizi upo kwa kiwango cha juu na kila kitu kipo kielektroniki na kwa zaidi ya miaka miwili kimepata hati safi. Karibu sana, nitawafahamisha viongozi wakuu wa juu wa chama kuwa nia yako njema, anasema Polepole.
Kuachana na chama cha siasa. Ndugu Mwambe ameitumia haki yake ya kikatiba kujivua wanachama wa Chama alichotoka na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Mimi nikupongeze sana, nikukaribishe. Tumeona mapambano yaliyokuwepo ambayo nafikiri ukiniambia mimi ni tafsiri nitasema sioni vyama vya upinzani ambavyo viko tayari kutengeneza taasisi imara na madhubuti, vyama vya siasa, taasisi za umma. Na ndio maana wewe unajiunga na Chama cha Mapinduzi, unaomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Siku chache zilizopita Waziri Mkuu mstaafu Mzee Sumaye na yeye kwa malalamiko yale yale ya kuendelea kuona kiu kubwa ndani ya upinzani ya kujenga demokrasia ya kweli. Mimi nikuhakikishie katika Chama cha Mapinduzi, mimi binafsi kama mtu na shuhuda na sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ninaiona dhamira ya kiongozi wetu mkuu ndugu John Pombe Joseph Magufuli kukifanyia mageuzi makubwa chama chetu cha Mapinduzi. Kwetu kwenye Chama cha Mapinduzi sasa hivi mambo ya fedha na uwazi wa mambo ya fedha si tatizo tena. Tuna hati safi kutoka mwaka 2017, 18, na hili imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hesabu zetu zimekaa vizuri, uwazi mkubwa, usimamizi mzuri wa fedha tena kielektroniki. Inawezekana sisi ni chama ambacho kiko mstari wa mbele kabisa katika bara Afrika kuimarisha masuala haya ya uwajibikaji na fedha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.